Bwana, asubuhi mimi niko zangu makumbusho, napitia kile ambacho nyinyi mmekitazama kwenye warm up. Mmetazama nafasi ya Miguel Gamondi ndani ya kikosi cha Young Africans. Je, ni sahihi kufukuzwa na kufutwa kazi ndani ya Young Africans? Ninao washikaji zangu asubuhi tunazungumza kile ambacho nyinyi mmekitazama asubuhi ya leo. Bwana, ndugu yangu, kwanza habari za asubuhi.
Bwana shwari kama kawaida.
Uko vizuri?
Gudi kabisa.
Bwana, tetesi unazisikia za Gamondi kuondoka Yanga?
Tetesi nazisikia kwenye mitandao ya jamii. Tunasikia, tunaona. Umeona bwana. Kwa hiyo zinasikika na tumeona. Lakini hamna ile official statement kutoka kwenye page ya nani ya Yanga.
Wewe ungependa iweje? Gamondi aondoke ama abaki?
Mi kwanza ni mwanachama wa Yanga. Hilo la kwanza inabidi ulitambue. Usione tu nimevaa jezi ya Manchester hii. Huku ni duniani ndo chama langu, lakini mimi ni mwanachama kabisa wa Yanga. Umeona bwana. Swala la kusema Gamondi aondoke, wanaopiga ndo maana haijatoka official statement. Wanaofanya vile ni wale ambao kawakanda mara nne. Yaani ile kuweka tu vile vitetesi kwa sababu hawamtaki. Umeona bwana, unaona bwana huyu akiendelea kubaki huyu atatupiga hata mara 10 mfululizo. Mimi kama mimi Gamondi bado ana baya. Yaani bado tunamhitaji leo kesho.
Gamondi bado anahitajika Yanga.
Leo kesho. Yaani leo kesho bado tunamhitaji kwa sababu mpira ni matokeo matatu. Tumepoteza matokeo mawili, tumecheza mechi ngapi? Kipindi tunashinda tuko naye pamoja. Tumepoteza mechi mbili, kwa nini tusikae naye chini tuangalie shida iko wapi? Kwa hiyo mimi kama mimi, mawazo yangu Gamondi bado abaki ili aendelee kuwanyoosha.
Sawa, unaitwa nani?
Bwana, mimi naitwa Roger.
Bwana Roger amesema Gamondi abaki. Unaungana naye?
Sana. Na nataka niwaambie Watanzania, Mr. Gamondi, Master Gamondi ni mali halali ya Dar es Salaam Young Africans. Ogopa matapeli, mali haiuzwi ile na mali haiondoki. Gamondi atabaki kuwa Gamondi, na wote wanaotangaza hizo taarifa ni wale ambao hawampendi Gamondi, kwa sababu kila anapokutana nao lazima waweke. Kwa hiyo Gamondi kwanza ametukosea nini? Kuna timu zisizofungwa mpaka sasa hivi. Man City mchezo wa 4 anafungwa anapoteza. Mchezo wa 4, sisi nani tusipoteze? Waache kututengenezea hivyo vitu. Na Nasibu, nataka nikuagize ujumbe huu ufikishe kwa Jemedari Saidi, moja kati ya wachambuzi bora kabisa tulionao Tanzania na wenye watu wengi na tunaoangalia kama kioo cha jamii ni yeye. Tunamuomba brother, kwani una ugomvi gani na Dar es Salaam Young Africans? Kwa sababu mnatutengenezea vitu eh?
Kwani kasemaje?
Jemedari, Jemedari ndo mtu wa kwanza kupost video inayoonyesha wa sijui chupa sijui sindano. Jemedari wa kufanya sisi tuitwe sindano. Sisi mashabiki tunaitwa sindano mtaani. Unaona jezi niliyovaa hivi? Kapteni wa mashabiki naitwa sindano. Ushindi wenu kumbe ulikuwa wa sindano. Nani katengeneza? Jemedari na watu wengine. Acheni jamani. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu hizi timu zimejitengeneza kwa muda mrefu. Tulikuwa tunahangaika sana. Lakini uongozi umekuja umesimama imara. Yanga ndio inasababisha sisi tunapofanya vizuri tunapata afya njema, tunafurahi, tunaenjoy. Lakini ukija wewe ukianza kusema mimi nimefanya uchunguzi, nimebaini kwamba zile sindano na zile chupa zile zimetolewa, zile sindano zimetoka Mwananyamala, zile chupa zile zimetengenezwa zimewekwa na mtoto mmoja anaitwa Bataboy Wasinza. Yule mtoto ndo kaleta vile vitu, vimefanyika kwenye nyumba yake, bado inafanywa usafi. Uone ile kamera ndo kwanza ukuta mpya ule. Umeelewa bwana? Kwa tuseme kitu kimoja, tunawaomba wafanye uchambuzi wa mpira. Wewe ni kioo cha jamii, walio wengi wanakuona unavyosema mambo ya masindano, tunaanza kuitwa sisi tunapewa majina huko. Na mtu mwingine mdogo wangu Hans Rafael, mchambuzi mmoja mzuri sana. Kama ningekuwa na uwezo wa kuwashauri hata TFF na bodi ya ligi na chama cha mpira kwenye tuzo, wangeandaa tuzo hata ya mchambuzi bora. Kijana mdogo, mchambuzi bora, mdogo mdogo angechukua yeye, lakini mdogo wangu amefeli. Amefeli nini? Unatushinikiza sisi kwa maneno yako kwamba Bakari Nondo the captain, Ukiachana na captain wa mashabiki Kizinga anafuata Bakari Nondo. Yaani Nondo akatwe mishahara miezi mitatu. Uko serious kweli? Yaani brother, unatushinikiza sisi tuvunje mkataba kwa sababu sipo.
Kwa hiyo sasa tunabaki kwenye hoja, Gamondi aondoke au asalie?
Bwana Nasibu aondoke aende wapi?
Si hamridhishwi na matokeo?
Tunaridhishwa? Aliyekuambia sisi turidhishwe ni nani? Hao ambao waridhiki ni wale ambao wanaotamani kuendelea sisi kutuona sisi tunaendelea kufanya vizuri. Nasibu, ogopa matapeli. Pacome Zouzoua, Mr. Gamondi ni mali ambazo hazihamishiki.
Bwana Gamondi, Pacome mali zisizohamishika.
Ni sawa kabisa.
Gamondi aondoke abaki?
Gamondi abaki. Gamondi abaki katika watu wanaomwamini kabisa ni mmojawapo mimi hapa, kila Mbongo Libosi, namuamini sana kocha wangu Miguel Gamondi, aendelee kubaki, hakuna shida yoyote ndani ya Dar es Salaam Young Africans.
Kufungwa tuliambiwa tutafungwa tu, hakuna timu ambayo haifungwi. Kwa hiyo kilichotokea ni sehemu ya mpira na tumekipokea. Tunahitaji Miguel Gamondi aendelee kuwepo mpaka yeye atakapoona iko haja ya kuondoka Yanga, sio sisi. Kwa mazuri aliyofanya Miguel Gamondi, tunahitaji aendelee kubaki mpaka yeye atakapoona bwana, nimepata kandarasi ya juu zaidi tofauti na Dar es Salaam Young Africans.
Sawa, unaitwa nani?
Kila Mbongo Libos hapa.
Bwana Gamondi abaki aondoke?
Kwanza nianze kwanza kwa kujitambulisha. Kwa majina mimi naitwa William Joseph William ama Chinga, kwa maarufu hapa naitwa kama Chinga au Konde. Bwana, mimi siwezi kumzungumzia Gamondi aondoke ama abaki. Hilo ni juu yao. Mimi ni mnyama, mnyama damu. Unaona? Mwanzo walimpa sifa kwamba wao kocha ambaye afungwi, kocha wa makombe, ila ukifuatilia takwimu zake Gamondi sio kocha. Yule ni kama mpiga gitaa tu kwenye kampuni ya lege. Unaona? Sasa hivi Gamondi amefika Yanga pale amekuta mfumo wa Nabi, amewakuta wachezaji ambao amewatengeneza Nabi. Wale wachezaji wameishiwa nguvu, anashindwa kuwatumia. Umeona mechi ya juzi anamchukua Mkana anamchezesha namba 2. Kiungo ambaye namba 8 anamrudisha acheze beki. Wachezaji wapo wengi. Kwa hiyo hawa matakwa yao na tetesi zilizokuwepo kwamba wale wanaondoka. Na awamu hii wamejileta pale pale. Sisi ndo ambapo tumeanza, sisi tumeanza, tulienda Morogoro tukarudi wapi KMC. Sisi tumefikia KMC, sisi kama ndo wa kwanza kupanga pale ile nyumba, wamekuja wake zetu, wametufuata. Kwa hiyo atakachokipata pale, nakwambia Yanga msimu anabadilisha viwanja mpaka vinafika 5. Ametoka Chamanzi anakuja KMC. Badala ya kutoka KMC ataenda Mwanza na niliu Zanzibar. Akitoka Zanzibar utasikia anahamia wapi? Maji Maji. Utaniambia nipo hapa. Unakumbuka siku moja ulikuja ukamzungumzia Dube, nikakwambia Dube hawezi kufunga mpaka ligi linaisha. Afungi kamwe, labda afunge Ramadhani au mlango, ila kufunga goli afungi Dube. Akifunga Dube mimi waje wanikate mkono wa kushoto. Nimesema mimi hapa.
Bwana sawa, washikaji zangu asubuhi kile kile ambacho mlikuwa mnakitazama kuhusiana na Miguel Gamondi aondoke ama abaki. Bwana mimi kutokea zangu makumbusho asubuhi kwenye kile ambacho mmekitazama, Mr. Reporter Nasibu Mkomwa, 92.1 Crown FM. Hapa ni nyumbani.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.